Huku tukiwa tunafikiria kwamba hasira ya wananchi, hasira ya raia, hasira ya Wakongomani inaweza ikaleta matokeo tofauti na haya ambayo tulionayo saizi kwenye meza. Wananchi wengi au niseme wananchi baadhi nao pia wamekuwa wakijitokeza na kulalamika kwamba serikali, wanajeshi wa Congo walikuwa wakiwatesa sana kiasi kwamba wanafurahia kuona M23 wakiwa wanakuja kwa ajili ya kuwalinda. Unafikiri kweli kwamba watakuwa saizi wana hasira ya kusema wampige M23 au wana hasira ya huu utawala kwanza uondoke kutokana na mateso ambayo wameshayapitia kwa muda fulani?
Asante sana kwa swali lako. Ni kweli kwamba mzazi au kaka ya mtu, dada ya mtu anaweza akavumilia kuishi na kaka yake hata kama ni mwizi, na anajua huyu ni ndugu yangu, ataenda na atarudi jioni, watalala, watamka, kesho wataendelea. Lakini kuishi na mtu ambaye unajua kwamba huyu mtu sio mwizi peke yake, lakini anachokitaka ni roho yangu, ni kweli kwamba tayari umeona uzito wa hicho kitu. Nikitaka kumaanisha nini? Hawa ndugu zetu wana ajenda moja ya kufanya ile himaya yao ya Ampiri Hima ambayo watu wote sasa hivi wanaijua, ndio wanataka kufanya hayo maeneo, waje wawe watawala, watawale watu wa hayo maeneo. Sasa wewe huoni kama hiyo hatari ni hatari kubwa sana? Ndio watu ambao, na kitu kingine ambacho ujue ndugu yangu, katika kila vita kuna watu wanakuwa na masilahi au faida fulani fulani. Ninaweza kuwa nazungumza na wewe hapa, huenda mimi nina faida au nina ndugu ambaye anafanya kazi na kikundi cha M23. Nikijitokeza na kuzungumza mazuri kuwahusu, utasema yule naye kabisa ni mkongomani asilia na yeye ame support wale watu. Lakini ndugu yangu, nakuhakikishia kwa yale tuliyoyapitia chini ya uongozi wa hiyo hao watu wakati wa RCD tunayajua na wakongomani wanayajua. Siwazi kwamba kuna mtu ambaye anaweza akavumilia hicho kitu. Unaona kile ambacho amefanya Goma? Ukizungumza kitu ambacho hakiendani na ideology yao au kile ambacho wanataka nyinyi raia mufate, hawanaga neno mbili, murase.
Naam.
Yani murase maana yake piga, mpige risasi.
Murasi manake nini? Okay.
Ya ndio wanatumia hiyo. Tofauti na hiyo, namna tu wanavyoishi na watu. Sasa nikuulize mdogo wangu, wewe unafikiriaje mtu akwambie tu sijui umefanya kakosa kadogo, anakwambia fungua kinywa, unafungua kinywa afu anachukua mateka anatema ndani ya kinywa chako. Unafikiri nini kuhusu hilo?
Ni maumivu makubwa sana.
Sasa hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo watu walipitia wakati wa kipindi chao hicho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mzalendo wa nchi yake ambaye anaweza akakubali kuishi chini ya uongozi wa hawa watu. Na cha pili, tumeshajionea kwamba hawakuji kutusaidia sisi.
Yes.
Kati ya kundi la M23 na kiongozi wao Bertin Bisimwa, yeye mtoto wa Bukavu Mushi, yeye ndiyo kiongozi namba 1 wa M23, anaitwa Bertin Bisimwa, ni Mshi. Kweli akiwa ni yeye ndo anaongoza hicho kikundi, amekosa ndugu yake wa kutia kuwa gavana wa Goma? Haya, tuache twende kwa AFC ya Nangaa. Kweli amekosa ndugu yake au mtu wake wa karibu? Iko na wakina Alimazi,
Niliona ndugu zake Nangaa wamekuja juu wakasema kwamba kila anachokifanya Nangaa ni mwenyewe binafsi, familia imsupport.
ndio kwa sababu wanajua hatari ambayo itakuja baadaye. Lakini waje wamtoe mtu ambaye anaishi Canada mwenye asili ya Kinyarwanda kuja kuwa vice governor, na gavana mwenyewe ambaye wametia na yeye ni huyo huyo mtu wao. Hawa watu ni asilimia ngapi Ya raia wa Kivu. Tuchukue raia wa Kivu,
Na wanapokuwa gavana maana yake sasa wanaripotia wapi na nani anawapatia mshahara na wakati bado hawajatawala nchi? Au ndio hivyo katika swala la kusema kwamba saizi kila kitu kinapitia mkononi mwao.
Kila kitu kinapitia mkononi mwao, na tajiri wao sio Nanga na tajiri wao sio Bertin Bisimwa. Tajiri wao anajulikana, ambaye ametoa amri, mmeshika haya, hawa ndio watu mimi napenda waongoze, sio nyinyi Raia wa hapo.
Kagame. Unamzungumzia Kagame?
Mimi najua katika uongozi mara nyingi wanachukua walio wengi ndio wanaongoza. Sasa wao wanachukua walio wadogo ndio waongoze. Ile ile ambayo wanafanya Rwanda, 15% inaongoza 85%.
Kupitia hivyo Naam, so labda niulize hili swala.
Picha nafikiri tumeiona.
Endapo Tshisekedi naye pia inaonekana kwamba yupo upande wao kama vile jinsi watu wamekuwa wakilalamika. Then mbona sasa ndio hivi vitu vinazidi kuvuruga zaidi? Kwamba Tshisekedi mwenyewe ambaye yupo kwenye mamlaka ya juu yupo upande wao, na hawa wengine nao tunawaona ndio hivyo wanaojitokeza wanaonekana ni Wakongomani huku wakiwa wanafanya kazi na Rwanda. Mwisho siku yani tunaendelea kuumiza vichwa. Labda hao watu wameshashika kila sehemu.
Unajua kuna mikataba. Kuna mkataba wa kwanza ambao walimpatia mzee Laurent Kabila.
Naam.
Walipokuja wakamwambia mzee Laurent Kabila kwamba wao wanahitaji kutumia udongo wa Kongo kwa miaka 50. Kwa miaka 50 wasiweze kusumbuliwa na mtu yeyote yule. Mzee Kabila alikuwa amekubali hicho kitu na mambo mengine mengi. Hilo ndio lilikuwa kubwa zaidi, na mambo mengine mengi chungu nzima. Lakini mzee alipofika mbele akaona hii ni hatari, siwezi kuwa msaliti wa nchi yangu. Akawaambia Wakongomani na akaomba hao wajamaa waondoke. Ikawa kasheshe. Wakaunda vikundi vingine, RCD Goma, wakina Mende, wakina Adolfo Nusumba, wakina Tambwe Mwamba, wakaja wakakubali kufanya hiyo kazi na huyu jamaa. Lakini katika njia moja au nyingine, ukiangalia wale watu waliokuwa kwenye hicho kikundi wakaja kuwa washirika wa karibu wa nani? Wa Rais Joseph Kabila. Ikimaanisha nini? Katika njia moja au nyingine kuna makubaliano yao walioyafanya huku chini ya pazia, nyuma ya pazia ambayo sisi hatujui.